Ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa mwaka 2020 inaonyesha kuwa dunia iko nyuma katika utekelezaji wa kutokomeza baa la njaa ifikapo mwaka 2030. Mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kuwepo kwa uhaba mkubwa wa chakula, na si kwa binadamu pekee, lakini pia kwa wanyama. Maeneo finyu ya kuchungia na kukosekana kwa mpango mzuri wa matumizi ya ardhi ni miongoni mwa sababu za mifugo kutopata chakula cha kutosha. Rungwe ni moja ya wilaya iliyoko mkoani Mbeya nchini Tanzania. Pamoja na wilaya hii kusifika sana kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo kama ndizi, maharagwe na viazi mbatata, lakini wilaya hii ina mifugo mingi na hasa ng'ombe wa maziwa. Pamoja na kuwepo kwa wafugaji katika wilaya hii, kumekuwepo na changamoto kubwa ya malisho ya wanyama. Elisante Israel ni mkulima mdogo katika eneo hili. Anasema kwa muda mrefu sasa wilaya hiyo imekuwa na changamoto kubwa ya malisho.
Mimi ni mkulima mdogo na nafuga ng'ombe wa maziwa. Awali ya yote nilikuwa ninafuga ng'ombe wa maziwa kama 8 hivi tangu mwaka 2017. Wakati nafuga ng'ombe wa maziwa niliona kuna changamoto kubwa sana kwenye malisho. Changamoto hiyo inaambatana na kwamba wilaya yetu ya Rungwe ina hali ya hewa nzuri, lakini ina population kubwa ya watu. Maeneo ya wazi hamna ya kukata malisho ya ng'ombe. Sasa nilikuwa natumia wafanyakazi wengi sana kwa kukata majani kila siku.
Mimi naitwa Werenfried Aika Temba. Katika eneo hili, hichi ni kijiji cha Isajilo, kata ya Mpuguso. Kuna changamoto kubwa sana ya malisho ya majani, hasa hasa kama unataka kufuga kibiashara. Unapofuga kibiashara, na maanisha labda kuanzia ng'ombe 10 kama mimi nilionao pale, lazima tuwe na malisho ya kutosha.
Kutokana na kuwepo kwa changamoto ya malisho ya mifugo, watafiti kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA wakaona ni vyema kutafuta njia za kisayansi ili kuondoa tatizo hilo. Watafiti hao wakiongozwa na Profesa Dismas Mwaseba, mratibu wa mradi wa Innov Africa Tanzania, wakatambulisha malisho aina ya Brachiaria ambayo yamefanyiwa utafiti katika sehemu nyingi duniani, lakini pia wilayani Rungwe.
Mradi wa Innov Africa ambao unafadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya ulianza mwezi Mei 2017 na umekuwa ukitekelezwa katika sehemu mbili za Tanzania, na sehemu hizo ni wilaya ya Rungwe na wilaya ya Lindi. Kwa upande wa Rungwe, utafiti wetu umelenga katika uboreshaji wa malisho kwa ajili ya ng'ombe wa maziwa. Pia tuliweza kuanzisha kituo cha maarifa cha kijiji, kiasi kwamba hapa kwenye hiki kituo cha maarifa cha kijiji unaweza kupata taarifa mbalimbali za kitaalamu, na pia hata wanaweza kupata taarifa kutoka kwa Mkulima Library ambayo iko chini ya kituo cha Sokoine cha Kilimo.
Wakulima wengi katika eneo hili hawakuwa wakijua kuhusu mradi huu, jambo lililopelekea kuona mshangao wakati wote mradi ulipoanza.
Kwa majina naitwa Ambakisye Estoria Ikumboka, ni mkazi wa kijiji cha Ilenge, mkoa wa Mbeya. Huu mradi nilianza kuona mwanzoni kabisa 2018, japokuwa 2017 zilikuwa ni hatua za awali. Walikuwa wanakuja watu wa SUA pale, tunaona kwenye kituo cha maarifa hapo Ilenge, lakini tulikuwa tunajua tu labda ni mambo ya kiofisi, lakini baadaye ndo tukaanza kuona shughuli zimeanza za upandaji nyasi za kisasa ambao ni malisho ya ng'ombe.
Kwa jina mimi naitwa Anyabwire Arthur Mwakosia. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Ilenge, wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya. Pia mimi ni mfugaji na ni mkulima. Katika mradi huu wa malisho ya nyasi Hawa wenzetu wa Sokoine walipokuwa wamefika kwenye eneo letu husika hapa kwenye eneo la mifugo, niliona nyasi ambazo zimeletwa kwa ajili ya utafiti. Mimi nilitamani na nikapendezwa.
Malisho haya aina ya Brachiaria hupandwa kama ilivyo mazao mengine ya kilimo.
Jina langu naitwa Hosiana Marakibungu, ni mkaaji wa kijiji cha Ilenge, kata ya Kimo. Mimi nimejifunza kwenye kituo cha kilichopo kwenye kata ya Kimo jinsi ya upandaji wa hizi nyasi na jinsi ya kupata faida ya kulisha mifugo yetu. Halafu huduma yake waliotufundisha kwamba tunapozipanda hizi nyasi tupalilie kama mazao mengine, kama tunavolima mahindi, tunavolima, kwa sababu huku kwetu tunalima na kilimo cha migomba, tupalilie kama mazao mengine.
Mimi kwa jina naitwa Tumaini Emmanuel Segire au Mrs. Mwakosya. Kwa kweli shughuli zangu nimejikita sana kwenye ufugaji. Nafuga ng'ombe, nafuga nguruwe, nimefuga kuku na kilimo kwa ujumla. Kwa kweli hizi tangia tulianza kuzitumia hizi nyasi, usumbufu uliokuwepo naona saizi angalau nimeanza nimetulia. Maana nilikuwa naenda kutafuta nyasi sehemu za mbali kidogo na eneo langu ili niweze kulisha ng'ombe. Lakini kwa sasa naenda tu nahesabu mistari yangu mitatu miwili, nalisha ng'ombe, pumba, tayari siku itakuwa imeshaisha. Zamani nilikuwa napata, kipindi hicho nina ng'ombe mmoja, nilikuwa nimeishia lita 5 za maziwa. Lakini kwa sasa ninao ng'ombe wawili, nina uwezo hata kwa siku napata lita 10 asubuhi, jioni napo naambulia hata 6, 7 kwa kupeleka kibandani.
Mimi naitwa Selina Kamwela. Majani tuliyopanda kwa kweli ni mazuri, ng'ombe zinakula vizuri, zinashiba. Bustani yetu hapana, kwa kweli ni nzuri.
Katika kuhakikisha mkulima anaiona tofauti iliyopo kati ya majani ya malisho na majani ya asili, kumefanyika majaribio ya malisho ya Brachiaria na majani ya asili ambapo tofauti kubwa imeonekana, kama msimamizi wa kituo cha mafunzo kilichoko chini ya halmashauri ya wilaya ya Rungwe maarufu kama VKC Bwana Godfrey Mjeda anavyofafanua.
Mradi wetu wa majani malisho tumeufanyia hapa kama majaribio. Tumegawa plot kama unavyoziona 16, lakini pia tukatumia majani ambayo ni wafugaji wengi wanayatumia huku kama control, yani kulinganisha, je, haya ya kwetu Brachiaria haya mapya na haya ambayo wako nayo wao wanatumia wao kwa siku zote, tofauti yake ni nini? Kwa hiyo kama unavyoona hizi ploti zetu tukajaribu kuoanisha, lakini imefanya vizuri sana.
Teknolojia hii ya upandaji malisho imeendelea kuwavutia watu wengi. Miongoni mwao ni Mzee Obadia Mwaikokesia, Elisante Israel na Wilfred Temba.
Hii teknolojia kwanza nilipata taarifa kupitia kuna ndugu yangu ambaye anakaa maeneo haya, anaitwa Jobu. Kwa hiyo aliniambia kuna wataalamu wako kwenye kituo cha Sokoine hapa Ilenge. Kwa hivyo akasema wanashughulikia na hii teknolojia ya malisho. Na mwanzoni tulichukua vile vikonyo vya majani ya mizizi yale tulipanda panda, lakini baadaye tukagawiwa mbegu.
Nikawa najifunza kwenye YouTube, lakini nikaenda kwenye kituo cha chuo cha kilimo SUA kilichoko pale Sogea, wilaya Rungwe. Nikajifunza majani yanayoitwa Brachiaria. Kwenye kile kituo nimekuta majani yale yamestawi vizuri sana. Na mimi nilishakwisha kujifunza kidogo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nimenunua mashamba, nimeamua sasa kuyapanda hayo majani ili niweze kurudi kwenye kilimo, kwenye ufugaji wa ng'ombe.
Teknolojia hii mimi niliipata katika kituo chetu cha cha halmashauri pale Ilenge, cha kilimo pale Ilenge, ambacho naamini kinasimamiwa na halmashauri. Lakini nilipoona hichi kitu nikauliza pale, nikaambiwa eneo hili linahusika kwa maana linasaidia wafugaji kupata mbegu hii na kwenda kuotesha katika maeneo yao. Lakini sio hapo tu, nimepita maeneo mengine kuta wakulima walipanda, nikawauliza before, wakanieleza na mimi nikaona ni jambo jema.
Dr. Laurent Kibona ni afisa mifugo wa wilaya ya Rungwe. Anasema wakulima wengi katika eneo hilo wamekuwa na utaratibu wao katika ulishaji wa mifugo na kumekuwa na changamoto kubwa katika kuwabadilisha ili kutumia aina bora zaidi ya malisho.
Wenyeji wa Rungwe wamezoea sana kutumia majani haya tunasema haya ya elephant grass, yale ambayo wameyazoea muda mrefu utakuta wanatumia hayo. Sasa kuwabadilisha kwanza kutumia majani mengine ilikuwa ni jambo ambalo ni gumu kidogo, kwa sababu mtu anaona kuna tofauti gani kati ya majani ya kwanza na haya ya pili. Sasa asilimia kubwa pia ya huku kwetu wanalisha migomba, yale majani ya migomba na mti wake. Unakuta maziwa yanaletwa kwenye kituo, unapima unakuta yanasoma 23, 24. Sasa unapomwambia maziwa yana maji, mfugaji haelewi. Unapomwambia badilisha namna ya kulisha mifugo yako, ulishe angalau majani mengi kuliko haya ya migomba, mfugaji haelewi. Sasa kupitia huu mradi sasa, wenzetu wa Innov Africa wamekuwa wakifanya kazi takriban sasa mpaka sasa hivi ni kama miaka mitatu. Kuna wafugaji wengi wamekuwa wakichukua pale malisho, ni mpaka sasa kama wafugaji kama 78 hivi wameenda kuchukua vile vikonyo, wameenda kupandikiza kwenye maeneo yao, na nadhani utakapokuwa umepita huko utaona vile vikonyo vilivyostawi, wanavyotumia yale malisho, na hata wao watakwambia utofauti wa kutumia yale majani na majani mengine.
Kwa ujumla, katika utafiti wetu tumegundua masuala mengi. Kwa upande wa Brachiaria ni kwamba Brachiaria imesaidia kuongeza uzalishaji wa maziwa, kwamba wakulima ambao wamekuwa wakipata shida ya chakula ambacho ni unaweza kusema ni kizuri kwa ajili ya wanyama wa hasa ng'ombe wa maziwa, imekuwa ni shida kubwa. Lakini kwa wale ambao wametumia Brachiaria wametuambia kabisa kwamba kwa kweli Brachiaria inaongeza uzalishaji lakini pia na ubora wa maziwa.
Jitihada kubwa zimeendelea kufanywa na serikali pamoja na wadau mbalimbali nchini kuhakikisha wakulima wanafuga kisasa na kuinua uzalishaji wa mazao yatokanayo na ufugaji. Mkurugenzi wa utafiti, mafunzo na ugani kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Angelo Mwilawa, anasema mafunzo na elimu juu ya matumizi ya malisho bora ya mifugo sio tu yataondoa tatizo la uhaba wa malisho nchini, lakini pia migogoro baina ya wakulima na wafugaji itaisha.
Ambalo tumeliona, aina hii ya malisho ya Brachiaria ni moja ya aina mbalimbali ambazo zimefanyiwa tafiti nchini, lakini kwa sasa Tanzania tunaona kwamba aina hii ya malisho aina ya Brachiaria imekuwa ina ubora mkubwa katika kuendeleza au kuleta lishe bora kwa mifugo. Hii ni moja ya teknolojia zetu, wazipokee ili katika maeneo yao sehemu mbalimbali waboreshe lishe ya mifugo yao watakapostawishwa, na hata yale maeneo ambayo tunasema kwamba kumekuwa na ugomvi wa wafugaji na wakulima wakitafuta malisho. Mfugaji anapokuwa na malisho yake, maanake na uhakika wa kuleta chakula bora kwa mifugo yake badala ya kwenda katika mashamba ya wakulima na baadaye kuleta hata changamoto za ugomvi na mapigano katika maeneo mbalimbali.
Naam, ni matumaini yangu kuwa umejifunza mengi kupitia makala hii. Kama wewe ni mfugaji, umeona na kusikia mbinu mbalimbali za kupata malisho bora na ya uhakika, sanjari na kujifunza jinsi malisho haya yanavyoweza kukuhakikishia usalama wa chakula kwa kuzalisha mazao bora na kuongeza uzalishaji wa maziwa na nyama, lakini pia kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji. Asante na kwa heri.